Huzuni na kilio vilitanda hapa Majengo, kaunti ya Narok, baada ya kundi la watu wasiojulikana kuwavamia na kuwaumiza watu wanne kwa kuwakatakata. Kwa bahati mbaya, mwanamke mmoja aliyevamiwa na mumewe aliaga dunia pindi alipofika katika hospitali ya Narok baada ya kubakwa na kujeruhiwa na magaidi hao.
Hao watu walitake kitu kama 20 minutes, na mwenye alikuwa hapa alisema ni kama walikuwa watu watano. Inaonekana ya kwamba hawa watu wanapiga uso.
Matone ya damu yakitapakaa kwa bidhaa za waathiriwa hao na kuthibitisha masaibu yaliyowasibu.
Ya mwendo wa saa 3 nikasikia kitu imegongwa. Shungulia kwa mlango nikaona watu wanne. Tukapiga nduru. Hawa watu wakatoroka.
Tukio ambalo limewafanya wakazi hao sio tu kukata tamaa na hali ya usalama, bali pia kushika tamaa kutokana na kudorora kwa usalama.
Gaidi anakuja anaua watu karibu na mlango yake. Hapa hakuna usalama. Hata maaskari wale walikuja hapa, walikuja too late.
Watu wawili walionusurika wanaouguza majeraha katika hospitali ya Narok, mmoja wao alisafirishwa kwenye hospitali kuu ya Kenyatta jijini Nairobi.
Alafu kama saa 2 nikatoka nikaenda kwa kiosk kununua mkate na maziwa. Ndipo nilipokuwa nimerudi kwa nyumba, sikujua vile ilifanyika. Unajua wanakugonga, unakuwa unconscious, ndio wanakupora.
Haya yakijiri siku tatu baada ya watu 7 kuvamiwa na kutibiwa katika hospitali hii ya Narok, lakini wanne wakasafirishwa Nairobi kwa sababu walikuwa na majeraha mabaya zaidi. Victor Wetende, Citizen Nipashe.